الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، تفكي الباب الثالث في بيان الشرك والانحراف في حياة البشرية إلى آخره. Tuendelea الفصل الرابع النفاق تعريفه وأنواعه. Tulizungumzia katika kikao kilichopita taarif ya nifaq, kisha tukagusia anwaa' an-nifaq. النوع الأول النفاق الاعتقادي، nazungumzia nifaq ya itikadi. Tukasema kuwa leo insha Allah taala tumalizia katika kile alichokizungumzia al-Allama al-Fawzan katika an-nawع الثاني النفاق العملي, kisha tumalizie na al-furuq baina an-nifaq al-akbar wa an-nifaq al-asghar, tofauti iliyoko baina munafiq mkubwa wa itikadi na unafiq mdogo wa amali. قال النوع الثاني النفاق العملي، نفاق ya vitendo، وهو عمل شيء من أعمال المنافقين مع بقاء الإيمان في القلب، وهذا لا يخرج من الملة لكنه وسيلة إلى ذلك. Nasema ni kufanya kitendo katika vitendo vya wanafiki pamoja na kubakia iman katika moyo. Na aina hii ya pili ya nifaq haimtoi mtu katika Uislamu, ingawa ni njia katika njia zinazowapelekea wanaokuwa na vitendo kama hivi katika kuelekea kwenye unafiki, wal billah. Wasahibuhu yakunu fihi imanun wa nifaq, na yule ambaye ana sifa hizi amekusanya baina ya iman na nifaq. Wa idha kathura sara bisababihi munafiqan khalisa, na ikiwa alama hizi zitakithiri kwa sababu ya alama hizo huenda ikampelekea yeye akawa munafiq haswa, wal billah. والدليل عليه قوله صلى الله عليه وسلم: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Mambo manne yakikusanyika kwa mtu basi atakuwa ni munafiq khalis. Na hii hadithi tulieleza katika sharh ya Mukhtasar Sahih Muslim. Na yote ambaye ana sifa katika hizi sifa basi ana sehemu katika nini? Nifaq, katika sifa nifaq. Idha tumina khan kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yadaha, mpaka atakapoachana na sifa hiyo. Idha tumina khan, Anapoaminiwa hufanya khiana. Wa idha haddatha kadhaba, na anapozungumza husema uongo. Kwa hiyo khiana na uongo ni katika sifa za wanafiki. Muislamu atakikana ajiweke mbali na sifa hizi mbovu. Wa idha ahada ghadara, na akiweka ahadi huivunja ahadi yake kama ile. Na hii pia ingia ndani yake yule aliyechukua bai'a kwa kiongozi wa Kiislamu kisha akamgeuka na kuvunja ahadi ya utiifu, akafanya khuruj na kutoka nje ya taa ya kiongozi. Wa idha khasama fajara, na anapokuwa na utesi na mtu hufanya fujur. Na katika fujur yako mambo mengi ambayo mtu aweza kufanya ikawa ni fujur. Kwa mfano kumzulia mwenzake uongo. Utesi umetokea baina yeye na mwenzake, husuma, amzulia uongo, kumfanyia uovu ndugu yake. Alfujur fi alkhusuma ni katika alama na amal ya wanafiq, waliyadhu billah. Faman ijtama'at fihi hadhihi alkhisal al-arba'a, yoyote ambaye atatimia kwake yeye mambo haya manne, faqad ijtama'a fihi sharru, basi imekusanyika kwake yeye shari, waliyadhu billah. Wa khalasat fihi nu'utul munafiqin, zile alama za wanafiki atakuwa amezikusanya kabisa. ومن كان فيه واحدة منها صار فيه خصلة من النفاق, na yule ambaye ana mojawapo katika alama hizi basi ana alama katika alama za wanafiki, ana tabia katika tabia za wanafiki. فإنه قد يجتمع في العبد خصال خير وخصال شر, yawezekana kwa muislamu kukusanyika sifa za khairi na sifa za shari, wa khisalu imanin wa khisalu kufrin wa nifaq. Yawezekana kwa muislamu kukusanyika kwake yeye khisal za iman na kadhalika akawa ana vitendo ambavyo vyahukumiwa ni kufr duna kufr ama nifaq asghar. ويستحق من الثواب والعقاب بحسب ما قام به من موجبات ذلك, na astahiqi thawabu na astahiqi mateso na adhabu kwa kadri ya vile vilivyosimama hivyo hizo sifa hizi, ikiwa ni sifa ya iman na khisal katika khisal za nifaq ama kufur, kwa kadri ya vile atakavyokuwa nazo hizi astahiqi adhabu. Ingawa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamsamehe mja wake huyu na akitaka atamadhibu kwa kadri ya nini ya kosa lake. ومنه التكاسل عن الصلاة مع الجماعة في المسجد, pia ni katika sifa za wanafiq na alama za wanafiq kufanya uvivu juu ya jambo la swala pamoja na jamaa msikitini bila ya udhuru wote wa kisheria, akawa afanya ajizi na ana uvivu katika kuhudhuria jamaa. Fa innahu min sifati almunafiqin, hii ni katika sifa ya wanafiq. فالنفاق شر وخطير جدا, نفاق ni shari na ni jambo la hatari sana. وكان الصحابة يتخوفون من الوقوع فيه, masahaba walikuwa wakiogopa sana kuangukia katika unafiki wal billah. قال ابن أبي مليكة أدركت 30 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. Nimediriki 30 katika masahaba wa Mtume sallam wote wajiogopea unafiki juu ya nafsi zao.
Namna gani masahaba walipokuwa wakiogopa nifaq. Na leo sisi tuishi pengine hizi sifa tunazo, lakini pia ukamwona mtu amnyoshia kidole mwenzake amuita mnafiki wewe, kumbe mwenyewe sifa kama hizi amezikusanya zote. Khain, kadhab, fajir, akusanye kila aina ya balaa. Wacha kuwa ni mvivu kwa salatul jamaa, haswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, pengine ndio yuwaswali. Kisha huyo aweza kumwona mtu mashaallah multazim, ameshika dini yake, aswali jamaa kwa wakati wake, kidogo toka kusana naye akaanza kufanya fujur. Hapa yaonekana alama yake ya nifaq amali. Kwenda huko wewe tena wajifanya waswali kweli kweli, na nyinyi ndio mtaingia wa kwanza motoni, akamtia motoni. Mtatuona sisi tuko mbele mbele huko peponi, ngojeni, kwa kutoswali na kuwa na tabia za wanafiki. Na hivyo hivyo awadharau wenzake, fajir, na wala hajiogopei nafsi yake nifaq, na sifa zote hizi anazo. Sallallahu alaihi wasallam. الفروق بين النفاق الأكبر والنفاق الأصغر، tofauti baina ya unafiki mkubwa na unafiki mdogo. Kuna tofauti baina hivi vitu viwili. أن النفاق الأكبر يخرج من الملة والنفاق الأصغر لا يخرج من الملة. Unafiki mkubwa humtoa mtu katika Uislamu, wakati unafiki mdogo haumtoi mtu katika Uislamu, atabakia kuwa ni Muislamu, ana nashari ndani yake. Kadhalika anna an-nifaq al-akbar ikhtilafu as-sirri wal-alaniyati fi al-i'tiqad. Nifaq kubwa ni kutofautiana siri, yani kile kilichoko ndani ya moyo wa yule mtu na uwazi wake katika jambo la itikadi, bimaana adhihirisha Uislamu, aficha ukafiri. Wanifaq al-asghar, na nifaq ndogo, ikhtilafu sirri wal ananiya fi al-a'mali duna al-i'tiqad. Hii ni kutofautiana siri, bimaana moyo na uwazi wake katika vitendo basi na itikadi, bimaana itikadi yake ni Muislamu. Shida iliyoko ni kuwa ana vitendo katika vitendo vya wanafiki. Hii tofauti. Kadhalika anna an-nifaq al-akbar la yasduru min mu'minin, wa amma an-nifaq al-asghar faqad yasduru min al-mu'min. Nifaqi kubwa haiwezi kutokamana na mtu ambaye ni mu'min, haipatikani kwa mu'min. Ama nifaq ndogo huenda ikapatikana kwa mu'min, yani kitendo katika vitendo vya nifaq. Inaweza kuwa ni Muislamu mrongo, Muislamu khain, tena wako katika Uislamu ambao wafanya biashara na makafiri na wafanya khiana, na wale makafiri waona huu ni Uislamu, na hao wakawa ndio waovu kweli kweli, kwa sababu watoa sura mbaya ya Uislamu kwa vitendo vyao hivyo wanavyofanya. Anna an-nifaq al-akbar fi al-ghalib la yatubu sahibuhu, mara nyingi hii nifaq kubwa mara nyingi zaidi ni kuwa mtu hatubii nayo. Walau taba faqad ikhtalafa fi qabuli tawbatihi 'inda al-hakim بخلاف النفاق الأصغر، فإن صاحبه قد يتوب إلى الله فيتوب الله عليه. Nifaq kubwa mara nyingi mtu hatubii nayo, na lau kama atatubia kwa mfano, kuna ikhtilafu kuwa nifaqi yake ikubaliwe kwa kiongozi wa Kiislamu au la, afwan, tauba yake hiyo imekubaliwa kuwa ametubia au la. Kinyume na nifaq ndogo, mtu akitubia Allah humsamehe subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, وكثيرا ما تعرض للمؤمن شعبة من شعب النفاق ثم يتوب الله عليه. Mara nyingi yaweza kutokea kwa mu'min sehemu au kitendo katika vitendo vya nifaq, kisha akatubia, Allah akamsamehe. وقد يرد على قلبه بعض ما يوجب النفاق ويدفعه الله عنه, na huenda ikapitapita katika moyo wake baadhi ya yale ambayo yawajibisha nifaq haswa, na Allah akamuondolea. Walmu'minu yubtala biwasawisi shaytan, na mu'min huonjwa na wasiwasi wa shetani, haswa katika huu wakati tuliokaa ambao watu hawaendi misikitini, wamekaa majumbani, mtu amekaa peke yake. Mara nyingi shetani humwingia mtu akamtia wasiwasi, na kwa sababu hiyo biidhnillah kuna risala tutakuja kuisoma insha Allah taala katika masaili yanayofungamana na alwaswasa, sababu watu wengi sana hili jambo haswa katika asri hii au katika kipindi hiki yamewapata wengi sana. Kwa hivyo almu'min qad yubtala biwasawis ash-shaytan wa biwasawis al-kufr, sengine inaweza kuingia katika moyo wake waswasa wa kufr, allati yadhiqu biha sadruhu, wasiwasi ambao humtia dhiki katika moyo wake. Kama qala sahabatu ya rasul Allah inna ahadana la yajidu fi nafsihi ma la an yakhirra min as-samai ila al-ardi ahabbu ilayhi min an yatakallama bihi. Ya Rasulullah, hakika mmoja wetu hupata katika nafsi yake jambo ambalo lau kama kuanguka kwake kutoka mbinguni mpaka ardhini yapendeza zaidi kwake kuliko kuyatamka maneno hayo, yapita katika moyo wake dhiki. Kama kwa mfano katika hadithi ya Mtume sallam, yaqulu ash-shaytanu li ahadikum man khalaqa kadha man khalaqa kadha man khalaqa kadha hatta yaqula lahu man khalaqa Allah. Shetani aje kumtia wasiwasi mtu kama huyo. Mtume salama akatuelekeza kuwa inapomjia mtu jambo kama hilo, faliyasta'idh billah waliyantahi, aombe ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na awache kufikiria fikra kama hizo. Hili jambo laweza kupita kwa mu'min. Hivi mtu kutamka neno kama hilo si kufur? Kufur. Kwa ndio masahaba wakawa wasema mtu achukia kutamka hilo jambo, radhi aanguke kutoka mbinguni mpaka ardhini, afle mbali kuliko kutamka neno kama hilo. Faqala, Mtume sallam akawaambia, dhalika sarihul iman, hii ndio sarih ya imani yenyewe. Wa fi riwayatin ma yataadhamu an yatakallama bihi, jambo ambalo waliona ni kubwa yeye kulitamka, ovu kubwa. Faqala alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Alhamdulillah, Allah ameregesha vitimi vyake shaytan katika nini? Waswasa. Ni waswasa tu. Ay husulu hadha alwaswas, kupatikana huu wasiwasi, maa hadhihi alkarahati alazima, pamoja na huku kuchukia kukubwa kwa ule wasiwasi, wadaf'uhu anil qalbi, na mtu kujaribu kuondoa katika moyo wake fikra kama hizo, huwa min sarihi aliman, ndiyo imani yenyewe haswa, ni alama kubwa ya kuwa wewe ni mu'min. Na hili jambo ni muhimu sana lifahamike kwa mu'min, kwa Muislamu. Kule kulichukia lile jambo linalopita katika moyo wako katika wasiwasi, hiyo ndiyo alama ya kuwa wewe nani? Ni mu'min. Kwa lisikupelekee zaidi ya hapo. Wa amma ahlu nifaq al-akbar, wale wenye unafiki mkubwa wale, faqala Allah fihim summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Hawa ni viziwi wasioisikia haki, ni mabubu wasioizungumza haki, tena ni vipofu wasioiona haki, hawarudi katika haki. Ay ila alislam fi albatin, hawarudi katika Uislamu ndani ya nyoyo zao. Hawa ni wale wanafiq wa i'tiqad. وقال تعالى فيهم أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. محل شيء ثم لا يتوبون. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: وقد اختلف العلماء في قبول توبتهم في الظاهر لكون ذلك لا يعلم إذ هم دائما يظهرون الإسلام. وكاختلفيانا wanaovyuoni kukubali tauba yao Wanaoidhihirisha, kwa sababu hilo jambo halijulikani aslan. Munafiq daima yeye adhihirisha nini? Adhihirisha Uislamu, na ndani ya moyo wake ameficha kufuru. Kwa jambo lake huyu ni gumu sana, jambo lake mpaka limetatiza wanaovyuoni katika kumhukumu, kwa sababu hakuna mtu anayejua kilichoko ndani ya moyo wa mwenzake. Wallahu almusta'an. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.